Mungu aliyemtuma. Sasa aliwaamuru. Haya ndiyo maneno ambayo yalikuwa yanaingia ndani ya hao wanafunzi 72. Alikuwa anasema, awasikilizaye ninyi anisikiliza mimi, naye akatae ninyi anikataa mimi, naye anikatae mimi amkataa yeye aliyenituma. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nimeona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Unajua hapa wamepewa mamlaka ya kwenda kuponya, mamlaka ya kwenda kuwaonyesha habari njema. Wamerudi wanajisifu ya kwamba wewe Kristo vile umetutuma, hata mapepo yametii, kwa sababu tunaomba kupitia kwa jina lako. Sasa tumefanya ishara kubwa huko, watu wamefurahi, watu wameshangaa. Lakini yeye anawaambia amemuona shetani akishuka kutoka mbinguni kama umeme. Kwa nini? Ila hakuja kupoteza wale ambao wanastahili kupokea uzima wa milele. Na ndivyo inakuwa. Saa ile umeombewa, umenena kwa karuka kidogo hapo, umeonja huko, umekuwa kusema hot hot fashion. So ukaongea hiyo, wanasema wewe umeingia kuja pande hii, wanakupeleka mahali wale watu ambao walifungwa na miungu ambao wanastahili wafungue, walikataa kufungua, wanasema hakuna mahali tutafungua na pesa, hakuna. Lakini hawakumbuki kuna maandiko ambayo yanawatai wafungue na hiyo pesa. Maana yake kilichofungwa kwa ulimi wa mtu lazima kifunguliwe vile alivyosema. Na saa ile Elia alipoenda pale kupishana na manabii wa uongo 450, yeye hakuenda hapo na mdomo kavu. Yeye pia alitoa ng'ombe yake, licha ya kwamba maandalizi yalikuwa tofauti, kwa sababu yeye alikuwa anaongozwa na Roho Mungu. Na hapa maandalizi yanaandaliwa na mtu ambaye anakonga zile drum zake, zile pembe za wanyama, iwe ni ya nyoka, anakonga pale, mtu anashtuka, anajua morali, nakwambia sasa hiyo kitu iko, na anamuita, anaonekana kwa kioo, kwa maji hapo, anamwambia sasa tufanye namna gani? Funga kabisa, asibarikiwe. So ukitoka huko kitu inakonga nda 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 nda, unakimbia unapita kwa maombi. Ukifika kwa maombi unasema tulirokwa. Yes, mlirokwa. But uroki hauna nguvu na maombi.
Amen.
Shetani hashindi. Sasa yeye alitema mate yake hapo, na ambayo sisi Wakristo hatutemii mate kwa pesa na kufunguliwa sadaka. Kwa mganga unatema mate. Yaani wewe hiyo mate yako umetema ukiweka hapo kwenye shairi, hutarudi tena hospitali useme nilileta pesa zangu lakini sijaona huyo kachio akianguka. Shetani hakuna siku mganga anaingia ndani ya goat ya kwamba alitaka kuua Kachiwe na hakuua.
Never. Na hakuna siku ataingia kotini ati wewe ulienda kutibiwa na mganga na ukafariki, so kuna kesi hapa. Hakuna. So mganga yeye anakuuliza unataka aje, unasema ya kwamba ili aweze kufungua lazima atakaramia hii 40,000 yangu Yesu ikaenda bure, lazima naye pia atoe 40,000. Sasa wewe umeenda kwa maombi na umeambiwa unastahili utoe 40,000 kufunguliwa, unasema hii injili imekuwa biashara. Imekuwa biashara ndio, lakini saa ile itakukamata waanze kutoa machozi, ndio utajua mkanifungua. Shetani ashindwe.
Ashindwe.
Sasa hapa ndio tunaambiwa ya kwamba wanafunzi walifurahi sana wakiona watu wanaokolewa, yaani watu wanapona magonjwa yao. Na hakuna siku Kristo alienda kwa nyumba ya mtu kwenda kutoa uchawi. Alikuwa anawaokoa kupitia kwa amri ambayo amepewa na Mungu. Kama aliingia mahali akatoa uchawi akachoma, niambie. Lakini wachungaji wengi wanasema wanaenda kutoa uchawi wachome, na hiyo uchawi wanashindwa kutoa hiyo uchawi kwa sababu nyumba ilipigwa plasta na ikafunikwa mpaka kwa mabati, so itapita watoe nje na wapeleke kwa compound. Anawaambia chimba hapa, aki utachimba hapa, na obvious ukichimba lazima utapatana na kamsisi, utapatana na kajiti kalifunikiwa hapo, na takwambia hii ndio taa. Shetani ashinde.
Ashindwe.
Wewe ulikuwa Malewa Kitale, ukafurakana huko, wakakuroka, wakakufanyisha vituko, ukatoka huko wewe ukanunua shamba Kangundo, unapeleka mtu Kangundo mahali ambapo haujapatana na wachawi, hamjakorofishana na hao majirani zako. Sasa uchawi ilikujaje ikaingia kwa pale Kangundo, na uchawi ilifanyiwa wapi? Malewa Kitale, mpaka wakakuhamisha hapo. Tunaona kuna udanganyifu mahali ambapo huwa unasimama na watu hawaelewi. Shetani ashindi.
Ashindwe.
Maana wanauliza chale yote ambayo ulichanja watoto wako ulikuwa Malewa Kitale, so unajaribu kuokoa maisha yao. Huyu mchungaji kwa nini asianzane na wewe ya kwamba tunatoa ile taa uliweka kwa mwili? Hii chale iliingia, hiyo tamu iko na tamu, yaani tamu iko na ile tamu ya uchawi, lakini anakukimbiza uende Kangundo na wewe ulihama kutoka Malewa. Shetani ashindi. Sasa yeye anasema ya kwamba amekupa mamlaka na nguvu na uwezo wa kukanyaka nyoka, inge na nguvu bila kupembeleza. Alafu akasema hata mapepo yanatutii kwa sababu katika jina lako tu. Haya, sikia sasa, Yesu Kristo amefurahi kwa sababu kazi inafanywa poa, yeah? Naye anawaambia nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme, kukuja kupoteza wale wote ambao wanaokolewa. Hiyo ndio sababu mkienda kwa maombi unapata wewe unaongea hii na mwingine naye anasema hiyo kitu najua sana, naelewa hapa. Kwanza wewe ndio unaongea hapa saa hii, mimi nilipata kitambo. Mbona hakuongea hiyo kitu kitambo? Kwa nini hakutuambie hiyo kitu kitambo? Saa hii alikuwa anapata. So Hiyo ni roho ya confusion, roho ya kuchanganya watu na kuwapoteza wasipate kile ambacho wanaenda kupata. Tunakuwa na reporting speech, yaani kwenda kusimulia hadithi ambayo tayari imenenwa. Yeye anakaa anasikiliza, hata anaombewa badala aende, anakaa chini asikilize huyo mtu mwingine vile ataambiwa, na hiyo maneno ambayo ameambiwa ndiye atakuja kuyaongea, anajifanya sasa yeye ndiye amepata. Shetani ashinde.
Ashindwe.
Ndivyo tulipata ya kwamba tuwe macho sana kusema ya kwamba Mungu amesema ama Roho amesema na Roho Mungu mwenyewe hajasema. Tuwe macho sana, tusije kuchezea Roho Mungu ya kwamba amesema na mwenyewe hajasema. Maana yake adhabu itakuwa kali kushinda wale ambao hawajatumia roho kuchanganya watu. Shetani ashinde. Alafu baada yao kushangilia na kusema ya kwamba mambo yanaenda vizuri, yeye akasema anashangilia kwa Roho Mtakatifu, akasema huyo ni Yesu Kristo. Namshukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umeyaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga. Na Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza. So yeye anasema sisi ni watoto wachanga ambao tunafunuliwa siri ya mbinguni, hali Masadukayo, waandishi, Mafarisayo, makuhani hawakuweza kutambua kile ambacho Mungu anatenda. Unajua hata hawakuwa wanajua ni Kristo, lakini pale porini walishangilia wakajua Kristo amezaliwa. But sasa saa ile kukua kwake ndio akuje kufanya kazi, walimtambua kama mtoto wa Yusufu, hawakumtambua kama Yesu Kristo. Walimtambua kama mwanadamu na hawakumtambua yeye ni Mungu. Walimtambua kama yeye atakufa tu kama kawaida, lakini hawakutambua ya kwamba atafufuka kutoka wafu. Walitambua tu yeye ni mtu tu kawaida, alikuwa anataka kuwa mfalme wa Wayahudi. Hawakutambua ya kwamba yeye ni mfalme wa dunia yote. Shetani ashinde. Ya haya mambo yaliposimama hivyo, yalikuwa kitandawili ndani ya wanadamu ambao walikuwa wanasikiliza ujumbe anapofundisha, mpaka wanafunzi wanamuuliza, Rabii, yaani mwalimu, mbona unapenda sana kutumia mifano? Bwana apewe sifa.
Amen.
Kawaambia natumia mifano ili nisije kuuawa kabla sijamaliza kazi. Shetani ashinde. Sijui wewe ni mfano gani unatumia kwako na inakuletea shida. Mfano gani huo ambao unatumia na inakuletea shida? Ama ni mfano gani huo unatumia na unapata ya kwamba hamuelewani ndani ya hiyo ndoa, au unatumia hiyo mfano na unapata sasa vita vinatokezea kwa sababu ya hiyo mfano. So ukija kuongea Anasema, but wewe ulisema hii, mimi nilikuwa nafikiria unamaanisha hii kitu. Hapana, nilikuwa tu nimetumia kama mfano. Shetani ashindi.
Ashindwe.
Kwa hiyo Yesu Kristo ametupa uwezo na mamlaka ya kukanyaga ile inge pamoja na nyoka, ibilisi ya zamani ambaye ni shetani, pasipo kupembeleza. Na hiyo ndio inaleta magonjwa, na hiyo ndio inaleta mauti, na hiyo ndio inaleta mafarakano, na hiyo ndio inaleta uoga. Kama wewe uko na uoga, juanga ya kwamba wewe ni mtoto wa Ibilisi. Shetani ashindi.
Ashindwe.
Maana yake Mungu hakukuumba uwe mwoga, alikupa uwe na ujasiri.
Nasiri.
Na sasa wewe unakuwa na uoga. Jua ya kwamba uko katika territory ya so uko katika sinagogi ya shetani.
Shetani. Shindwe.
Unapotaka kutoka huko nje unaogopa kwa sababu kuna mwangaza kali sana ambayo inaangaza ile kisa huko nayo.
Choma moto.
Shetani ashindi.
Shindwe.
Watoto ambao wamezaliwa kwenye nuru hawawezi wakaenda kwenye kisa.
Amen.
Kama watoto ambao wamezaliwa kwa stima, ukiwapeleka kule nyumbani wanalia kwa sababu ya kisa. Ama ukizima hiyo stima wanaanza kulia, wanataka nuru.
Analia ni kweli.
Yaani vitu vyetu vya kawaida hivi. Sembule vitu ambavyo ni vya roho permanent, itakuwaje kama utakuwa na kisa nena na unatakana uingie mbali, ama uko na kisa kule nje na unatakana uingie kwenye nuru hapa, wewe utakuwaje? Shetani ashinde. Sasa hawa wanafunzi walifurahi, lakini kuna mambo ambayo anawaletea huyo Yesu Kristo tu bado anataka kuwashangaza. Akasema hivi, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. So huwezi ukafahamu Yesu Kristo pasipo kupokea Roho Mtakatifu, na huyo Roho Mtakatifu ndiye atakufunulia mahali Mungu hapo, ukiwa ndani ya Yesu Kristo, ya kwamba yeye anapenda kujifunua kwa yule amempenda. Sasa watu ambao wanasema wako na upendo, amewachana na mambo ya dunia, sasa anataka kutumikia Mungu, hao ndio wanaandaa kuingia kwa roho, na kisha ingia kwa roho kuna changamoto. Ibilisi anashuka kwa na umeme, anaachilia. Yeye akishaona hiyo umeme anasema, na mimi sijawahi pewa umeme, nitafanya namna gani? Anarudi nyuma. Shetani ashinde.
Ashindwe.
Sasa ile umerudi nyuma, umeanguka.
Amekumeza.
Shetani ashinde.
Ashindwe.
Wewe ungelisema ya kwamba hii umeme yako ambayo unaanzisha hii, wewe kuja nayo, mimi niko tayari hapa. Alafu naitisha kutoka mbinguni kwamba Mungu aachilia malaika Mikaeli akuje na hiyo upanga wake wa umeme.
Akusie.
But remember, hata malaika Mikaeli hawezi akashuka kutoka huko because you have the Holy Spirit, na hiyo Holy Spirit ni umeme. Don't confuse yourself. Ati unatafuta umeme usijui kutoka wapi. Huyo Roho Mtakatifu ambaye anakuletea kwamba angalia shetani ndio huyu ameachilia moto, yeye mwenyewe ni moto. So it's much for you to command that Holy Spirit ya kwamba in the Holy Spirit I command you to disappear. Na hiyo kitu inaenda.
Amen.
Lakini sasa hivi tunataka ucommand Yesu. Mimi najua, I know more even I saw it before coming here.
No. I know more than you.
Sasa kama uliona kabla hujakuja hapa, what did you do?
Amen. Nothing.
Ulifanya nini?
Hakuna.
Shetani ashindi. You confuse.
Ashindwe. Yes.
Ile kitu ambayo unataka kukombolewa kutoka ndani yake, Kwa sababu uliona kitambo basi ulifanya jambo, lakini sasa inapatikana ya kwamba nothing, hakuna kitu kimefanyika. Shetani ashindwe.
Ashindwe.
Naleta mfano, Yesu Kristo amekamatwa na kila mtu amesema nitakufa na wewe. Petro anasema tuko tayari hapa na panga mbili za kufanya kazi, lakini hakuelewa hizi panga mbili yafaa nini kwa jeshi mzima ambayo inakuja kuwakamata. Maana yake alikuwa amejua akikata mmoja hapo, at least watu wataona kweli kuna vita. But saa ile alipokata masikio ya huyo askari, Yesu Kristo hapomuita Petro, rudi nyuma, alisema shetani, rudi nyuma, kwa sababu ile roho ambayo ilikuwa imesimama pale ni ya shetani. Sasa tunaweza kuwa tunafanya mambo na tunapofika kwa maombi yanakuwa kikwazo kwa sababu ya kukombolewa. Yaani tunataka kutoa hiyo jambo litoke uweze kubarikiwa, lakini unasema niliambiwa ni siku ile nitawacha hii nitakufa. Unajua ndivyo wakati wanasema siku ile utaacha kufanya hii, na sisi tunakwambia utaishi. Toka kwenye nguvu za giza za Ibilisi. Hii uchawi ambao unafanya unastahili kuwa nayo. Na wanasema niliambiwa nikiwacha nitakufa. Shetani ashindwe.
Ashindwe.
Sasa sijui wewe unafunuliwa kwa sababu umempenda Kristo na Roho Mtakatifu ameingia ndani yako, ama bado unazunguka na dunia unatafuta vile itakupeleka, vile unaweza ukasimama. So tunakuwa na vitu kadha wa kadha. Saa hii mtu anaweza kuwa analilia nyumba bila atajengewa, kwani itakuwa ya blocks, itakuwa semi permanent, mahali mto iko itapanda, inaanza kukula miti, nyumba itaanguka, ama ni mawe ambayo nyumba itajengwa. Lakini anaangalia gharama, huyu mtu sijawahi ona akinionyesha pesa, sasa nitapata namna gani? The best house to stay in ni kupossess Roho Mtakatifu. Hiyo ndio nyumba maalum nzuri. Utajengewa nyumba same permanent, nyumba itaisha, utaingia ndani, hata kama utaweka madirisha ya kioo, milango ya chuma, but same permanent. Lakini utapata kamucho kanatokezea hapo, kanatengeneza kanyumba, unasema wanakuja wanakushtua, hii sasa ni mauti imekuotea wewe, umeishi. So akili zimepotea, unakimbia kutoka kwa hiyo nyumba. Shetani ashinde. Saa ile umejengewa nyumba nzuri ya permanent, ukiingia kule ndani, oh, mlikuwa mnapiga story vile ya Kachiwe na vile ya Wambilianga, vile walipatikana wakiwa na nyoka, na wewe kuingia pale kwa nyumba ukaenda kulala na umekula kama umechelewa. Ile chakula nzuri inatakana ikuliwe kwa saa 12, lakini sisi kwa sababu ya upungufu ya pesa, kwa sababu hatuna hiyo chakula, inatubidi tukule saa 4 saa 5 usiku, lakini chakula ambayo iko recommended kwa afya unastahili ukule saa 12, uwe na 3 hours Unapumua, unatembea, ama umekaa unaangalia TV yako hapo, chakula iteremke kwa tumbo. Saa ile imeteremka, unapoenda kulala hutakuwa na hizo ndoto chafu. Ndoto chafu za kuchaa kwa sababu ya kukosa kukula mapema na kwa sababu yale maneno ambayo unaongea mchana. Hayo ndio yanaletanga hizo ndoto. Alafu unaota ya kwamba nyoka imekuwa pale kwa room, unapiga makelele, unatoka nje, wanakuambia hii nyumba unastahili wapi? Yeah, hii nyumba waliweka uroki hapa. So utapata wanakuja kubomoa bomoa hiyo nyumba, ati wanatoa taa. Hakuna taa wanatoa, shetani ashika.
Shindwe.
Ile mchanga ambao walikuwa wanakoroka, ile kokoto walikuwa wanaweka ikiwa na chafu hiyo, ndio watakwambia ati hii dawa ndio walitengenezea hapa ndani. Sasa imeharibu tu nyumba yako. Yaani ukiangalia kwa macho, shetani ashinde.
Ashindwe.
You must come out from witchcraft. Akili yako lazima utoke katika uchawi, ndiposa utakuwa juu ya uchawi. Ukikaa ndani ya uchawi ya kufikiria uchawi, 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 hiyo uchawi itakukamata. Hata kama mchawi atakuroka wewe, utakuwa mgonjwa na utakuwa unalia. Shetani ashinde.
Ashindwe.
When you like it or not, hizo ndoto chafu zitakufikia. Lakini unasikia daktari anakuuliza, unafanya kazi wapi? Mimi nafanya na Greenspan. Greenspan wanajua hao wanafunga saa 10. So by saa 11 wewe ulikuwa kwa nyumba na sasa wewe umekula chakula na kulala, maybe umelala by saa 5. Anaona ndio wewe kuna something wrong, kuna kakitu fulani kamekusumbua. What they normally do, wanachukua ile dawa ya kuconfuse. Saa ile umemeza, unasikia mwili umechoka, unatafuta kwenda kulala. Kwa nini? Kwa sababu amejua kuna kakitu kanakusumbua na hii kakitu katakuletea shida. And they are there to sell drugs. Hawako hapo kuokoa madawa yakae huko. Ana saa hiyo yako karibu kuharibika, ndio unasikia there is a vaccination hapa. Kuja watoto wafanyiwe nini chanjo, kwa sababu hizo dawa ziko karibu kuexpire. Alafu ya kuingiza mtoto hapo, ukakisha dunga, unasikia mkono ndio hiyo, hiyo dawa ilikuwa ime expire. Shetani ashinde. Think twice before you send your child on a second vaccination. Fikiria mara pili. Huyu mtoto aliwekwa sindano za kumkinga, za kumwezesha akue, na unaambiwa kuja sasa tuweke hii, alafu unapata sasa mtoto amekuwa kiwete. Ndio watoto wamekuwa wengi, wamekuwa viwete, mguu inaenda mahali walifunga pale, alafu unasema mroki amepatikana. Mroki alipatikana namna gani? Na wewe mwenyewe ulipeleka pale. Shetani ashindi.
Shindwe.
Ungalikuwa na akili nzuri, ungekimbizana na Roho Mtakatifu ya kwamba hili jambo ambalo limeletwa hili liko namna gani, ni lile ambalo naweza kwenda kulifanya ama hapana, ili uweze kuokoa maisha ya mtoto wako. Lakini because you like for nothing, vitu vya bwerere, shetani ashindi.
Shindwe.
Vitu vya bwerere hakuna saa ile vitakuweka mahali. Ile kitu umetolea chachu ndio yafaa. Na kanisa letu tumeweka ya kwamba wewe unapokuja kuwa mshiriki unakuwa unaingia ukiwa free. Hakuna pesa tunakudai na wala hatukulipishi. Wokovu ni free of charge. Lakini kukuwa mshiriki, that is where you start now carrying the burden of the church. Lakini hamtakiwi kubeba msalaba ama mzigo wa kanisa. Ujue tunaweza patia mchungaji shilingi 400, 200, lakini Tunapofanya mchango ya kitu kingine, mnatoa ya kila hata 10,000, kwa sababu ni kitu kingine. Lakini mchungaji ambaye anastahili atuombee, awe na mawazo ya kutuombea, awe na roho imekaa ya kwamba niko na mtu ambaye anaombea, unampatia 50. Lakini huko nje unatuma ngiri 1, ngiri 5, ngiri 6 zinaenda. Nani aliyowaroka nyinyi akawaweka hivyo na mkakosa kujua ya kwamba mnastahili kusimama na kazi ya Mungu? That's the only problem. Na unapata mtu ambaye anajua kazi ya wachungaji, kabla hajaenda kukula amepata kitu yake kidogo, anatuma, anasema mchungaji, nimetuma kwa, hata kama hatafika mchungaji tayari anaona ya kwamba hii kitu imetoka kwa ndugu yake, yeye anakuombea. Iko tofauti sana when you demand prayer for something na maombi ambayo unaombewa bila wewe hata kujua ya kwamba unaombewa. Kwa sababu unashika simu namna hivi unaombewa. Saa hii anasema riswa, na wewe pia unastahili useme riswa, na uko kwa watu. Sasa watakuangalia wewe, unatufukuza sisi ni mapepo. Tena chini. So you don't demand something ambayo itakufanya uwe na aibu mahali huko. That one is applied only when you are in your house. Ukiwa kwa nyumba yako huko, kwa bedroom yako huko, itakuwa nzuri. Lakini wakija kama wako kwa sitting room, watasema wewe unawafukuza, wamekuwa mapepo. Shetani ashindi.
Ashindwe.
So maombi yako tofauti sana, na tunapoomba lazima inafanyika. Yaani upende usipende, ukataa ukubali, iko. Na wewe angalia tu vile unatumaa sadaka yako, ndio uone vile unafunguliwa nao pia ukitaka. Na saa ile umekataa kutoa, ndio unafungwa. Shetani ashindi.
Ashindwe.
Sasa tuache kujifunga, tuwe watu ambao tunafungua baraka tupate. So Yesu Kristo aliposema kwamba wale wanaompenda ndio wanafunuliwa yapasayo, alafu anakamilisha akisema hivi, akawageukia wanafunzi wake akasema nao kwa baraka, heri macho yaonayo mnayoyaona ninyi. Heri macho yaonayo, kwa sababu aliwapa uwezo wa kuona. Lakini sisi tunakimbia mahali hatuoni, tunakimbia mahali ambapo hatutakemewa, mahali kuna amani, mahali hakuna vita, ni mahali ambapo tuko na chai kwa birika na tuko na githeri, tuko na nusu mkate na soda, hapo ndio tunakimbilia. Alafu pastor anasimama anasema, injili bila chakula si injili. Hata Yesu Kristo mwenyewe alilisha 5,000. Sasa ni saa nzuri, saa hii ya kwenda kukunywa chai, na amejua ya kwamba yale maji ambayo aliwapikia chai, alikuwa ameenda mochari akapewa maji yale ya kuosha maiti, amemwaga huko ndani, ndio mnakusanyika kama kana kwamba mnaenda kwa matanga. Sasa unakunywa na hakuna siku sasa utatoka hapo.
That is why Paulo alisema kwamba na mtu akitaka kukula chakula akule kwa nyumba yake. Anapokuja kanisani si kutafuta kukula pale, awe anasikiliza neno la Mungu. Mimi tunapata njaa hapa hivi. Natoka polepole, unakimbia unaenda kununua. Unapeleka unarusha. Bwana apewe.
Amen.
Nikijaribu kuwaambia wachane mambo ya kupepana vyakula, unasema apostle hataki
Tushibe.
tuwe vizuri. Ni nani ambaye amekukataza kula chakula yako kwa nyumba ushibe na ukuje kama umeshiba? Nani amekukataza?
Hakuna. Wawili.
Yaani mkatae mkubali, and you will never change me.
Yes.
Na hakuna siku utanibadilisha mimi useme kwamba kuna mtu mmoja. Tuko na watu wawili, na hao watu wawili ni Yesu Kristo na Shetani.
Eh.
Na Shetani ako na agents wake na Yesu Kristo ako na watu wake. Mimi nakwambia wacha kupepana na vyakula ukuje navyo vya kanisani, unapatia watoto unakula hapo. Na wewe unasema huko tunakemewa. Hata chakula peke yake wanatuonea wivu. Shetani ashindi. Si ya kwamba nimekuonea wivu.
Kuokoa.
Maana yake shetani anapoleta watu wake ni wale wa kurusha macho.
Eh.
Yeye anachukua ile chakula ambayo unakula na anakurushia. Hakika itakupeleka vibaya sana.
Yes.
Alafu unapoenda kwa daktari anakuambia it was food poisoning. Na wewe hujaweka curry powder ndani ya hiyo chakula. Hujaweka Royco hapo ndani. Uliweka tu hizo nyanya na kitunguu. How comes nyanya na kitunguu ikageuka kuwa poison? Ni kwa sababu kuna mchawi alikuwa ndani ya kanisa amekurushia hiyo chakula ambayo unakula pale nje. Shetani ashindi.
Ashindwe.
That's why we ban mambo ya vyakula kanisani yetu.
Yes.
Tunakuwa na special occasion ya kwamba tunafanyia kitu fulani na hii kitu vyakula vinaletwa saa ile ninahubiri namna hivi na vinaingia vinawekwa.
Yes.
Saa ile tumemaliza, tunafunga na maombi. Wale wote ambao wanataka kufanya ABCD kwa hiyo anga tunaifunga, alafu mnakula mkiwa salama, mnaenda nyumbani mkiwa wazima.
Ndio.
Shetani ashindi.
Shindwe.
Sasa tuko na watu ambao wanatupaa postcard kwa sababu ya vyakula. Nikitoa mfano, natoa mfano. Boniface Mkanda ni mzee wa kanisa. Saa ile anaomba maombi yake yanasikika vizuri ya kwamba kuna mshiriki hapa anaomba, na wanageuza wanasema huyo ni pastor, kwa sababu washiriki hawaombi. Saa ile yeye amekuja amepisha hoti karibu, Boniface anakunywa chai na watoto wake hapa. Huyu kuingia karibu chai, kaweka kwa mdomo, kawaambia na nyinyi mnakunywa ambayo si ya sukari, nipe sukari niongeze hapa ndani. Kaleta sukari akaweka. Baada ya kuweka sukari ya kuongeza kunywa, akasema yeye, hii ndio chai. What happened? Na huyu kijana umefanana na wewe, kumbe analenga.
Shindwe.
Sasa hivi kijana ambaye alikuwa anakunywa chai, kikombe inawekwa chini, naanza kujinyosha, narusha miguu, kona inaenda huko, na yeye anauliza kwani nini ilikuwa ndani ya huyu mtoto?
Ni nini?
Kimbiza hospitalini. Naye akasema sitakimbiza hospitalini, wacha niende nione ni tatizo. Kufika tu Ikakolea. Nikipeleka huyu kwa mchungaji aombe, atasema nimeroga itakuwa. So acha nikimbize tu kwa hospitalini. Na hiyo hospitalini na uchawi haviingiani. Lazima mtu akufe. Shetani ashinde.
Ashindwe.
Epukana sana na mambo ya ubishi na kuwa na imani haba. Shetani ashinde.
Ashindwe.
Saa ile shetani atashindwa, na saa ile tutafunga ya kwamba wewe si customer wa daktari. Ni saa ile wewe mwenyewe unaenda kuinua imani yako kutokea siku ya leo ya kwamba hakuna mchawi anaweza akafanya uchawi juu yako.
Amen.
Because from believing you are changed from one degree to another. Saa ile unapoamini kuna mchawi, ndivyo unainuliwa akili yako kutoka kwa amani inaenda kwenye vita. So na wewe huna mapawa ya kupigana vita, so itakuweza. Shetani ashinde.
Ashindwe.
Lakini saa ile unasema kwamba hakuna uchawi, then hiyo uchawi haitakuweza, kwa sababu you have no magnet. Huna ile kivuta ile ya kushika hizo vitu bila anarusha mishale yake, huna. So haitakufika. Lakini saa ile unasema ya kwamba kuna uchawi, basi umeweka ile kivuta ndani ya roho yako, mishale inapokuja inaleta ile dawa, utapasuka. Shetani ashinde.
Ashindwe.
But Yesu Kristo anasema namna gani? Wasione, yasikie ni wasiyasikie. Na tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Sasa wewe leo utauliza hilo ama utapotea? Ikiwa hilo ndio swali lingekuwa kwako na mimi, tuulize Mungu, nitafanya nini nipate uzima wa milele? Maana nawaambia furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Msifurahi tu, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa katika uzima wa
Milele.
So tunapata mambo kama haya ambayo ya kwamba tuko na nguvu na tuko na mamlaka ya kuweza kuongoza maisha yetu tunapoishi. Tuko na nguvu na mamlaka ya kuamua kile ambacho wewe unataka ukue. Upende, ukatae, katika hiyo pumzi ile napumua, niko na nguvu na mamlaka ya kutoa kile ambacho nataka. And that's why Kristo akasema hivi, kila kitu ambacho tunafanya ni kizuri, lakini kile ambacho kinaingia ndani ya tumbo ya mtu kinakuwa kizuri, bali kile kitatoka ndani ya huyo mtu ndivyo alivyo. Tunaweza tukasikiliza injili vizuri, tunaweza tukaimba tukasema kwamba hakika leo tumebarikiwa, lakini kile mtu anaenda kuongea kutoka kwa roho yake ndicho anaenda kupata, kwa sababu hakuweza kukana hiyo roho, akaitoa, akatubu, akarejea mbele za Mungu, roho wa Mungu akaingia ndani. Napenda kulinganisha na pombe. Hiyo pombe inanukia poa, ni nzuri kwa ulimi, ukimeza unasema iko sawa, na saa ile imeingia ndani ya liver, imetupiwa ile wanaita nyongo, maji.
Baya hiyo isimuingie. Shetani ashinde.
Ashindwe.
Kama ni bangi akishika, unaona tu ni sawa, ni nzuri, eh? Lakini saa ile atafuta hiyo moshi akupulizie, unaangalia kando, kwa sababu hiyo moshi ni kali, nasema na huyu mtu so yule mtu ambaye hakuenda akakunywa pombe huwa analewa kwa sababu ya ile harufu ya ulevi ambayo inatapika ndani ya hiyo. Sasa juana ya kwamba wewe ni mlevi. Sasa tunaongojeana nawe pia uende ukunywe. Shetani ashinde.
Ashindwe.
Kwa sababu utawahi kukataa ukasema hii ulevi sitaki ndani ya hii nyumba. Saa hii ametoka. Wewe unafikiria tu sasa leo atakuwa amekunywa ataongea namna gani?